Unaenda vizuri na sasa hivi ndio tunaelekea kwa safari yetu kwa ajili ya kujua kwamba kukabiliana na Dodoma.
Labda kuna namna yoyote ile ambayo umekuwa ukiwasisitiza wachezaji wenzako kufanya vizuri kuelekea mchezo huu, ukizingatia kufanya vizuri hivi sasa ndio matunda ya mwisho msimu?
Ya, hayo ndo malengo, na malengo msimu huu ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunafanya vizuri. Kwa hiyo mechi ambayo imepita tushaimaliza, sasa tuna focus na mechi ya Dodoma. Kwa hiyo tunaenda katika mechi ya Dodoma tukitambua kwamba ni mchezo mgumu. Kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya naamini yatatupa matokeo mazuri.
Mechi na Dodoma haijawahi kuwa mchezo rahisi, hasa pale wanapokuwa kwenye uwanja wao wa Jamhuri. Nadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani katika mchezo huo kesho?
Na kama nilivyosema, mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tumefanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Bila shaka mjapata nafasi kubwa sana ya kufanya mazoezi, maana jana mmerudi kutoka Zanzibar na leo mnaanza safari, kesho mechi. Mmezungumza nini kuelekea kwenye mechi hiyo kuhakikisha kwamba mnazipata alama tatu?
Ya, hatujapata nafasi lakini tumetoka juzi tu katika mchezo. Na niseme tu kwamba jana tumecheza jana, lakini na maana bado tupo vizuri kiafya kuelekea katika mchezo ule.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza safari yetu kuelekea Dodoma. Tutakuwa na mchezo mgumu, lakini naamini mechi ambayo imepita ni mechi ambayo imezidi kutujenga, imezidi kutupa morali. Kwa hiyo naamini katika mchezo huu wa Dodoma tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Katika mechi ambazo mmecheza, mmeshinda zote mpaka hivi sasa na imepigwa mgoli wao. Tuambie ushindani wa ligi mpaka hivi sasa, lakini pia msimu huu unauzungumziaje? Mechi tayari zimechezwa tunaelekea
Mpaka sasa hivi msimu unaendelea vizuri, lakini kadri tunavyozidi kwenda na maana mbele ndo tunazidi kukutana na ugumu. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ni mechi baada ya mechi. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus na Dodoma. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri baada ya Dodoma, tutaangalia mechi inayofuata.
Ushindi wa mabao mengi mengi, huu ni mpango ambao mmekuwa mkiusuka kule kambini au inatokea tu kwenye mechi?
Katika mechi za ligi tunapopata magoli mengi ni vizuri zaidi, kwa sababu baadaye magoli pia yana muhimu wake. Kwa hiyo kwanza katika mchezo tunaingia kupata alama tatu. Tukishapata alama tatu, kama magoli tunapata magoli mengi zaidi inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo lakini focus ya kwanza inakuwa ni kupata alama tatu.
Zungumza na wanasimba ambao wapo Dodoma.
Tunaomba tu wajitokeze kwa wingi. Tumeona mchezo uliopita Zanzibar, mashabiki walijitokeza kwa wingi na wengine walitoka Dar es Salaam kuja kutusupport, wengine wametoka katika kisiwa cha Pemba, wengine maeneo tofauti tofauti kuja kusupport, lakini sasa hivi ni zamu ya wana Dodoma. Mashabiki tunaomba mikoa ya karibu na Dodoma wajitokeze kwa wingi, na wana Dodoma pia timu yao ipo njiani inaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa pamoja tuweze kuzipambania alama tatu.
Asante.